Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Ambaye anafahamika kwa jina la Laizer. Bwana jamaa alilala maskini na kuamka tajiri, licha ya kwamba anasema kuna baadhi ya michongo mingi ambayo alikuwa akisimamia, na michongo ile kwa namna fulani iliweza kumsogezea kiasi tofauti na namna ambavyo watu wengi walikuwa wakimtambua. Siku ya jana exclusive kabisa, baada ya kutangazwa Billionea baada ya kupata utajiri wa kiasi cha shilingi bilioni 7 na milioni 700 fedha za Kitanzania, ambazo of course ni fedha nyingi sana. Bana, siku ya jana serikali ilichukua time na kumtangaza. Serikali ilifanya kitu kikubwa sana kuhakikisha kwamba wanamwannounce mmoja wa watu ambao wamefanya mambo makubwa sana na amekuwa Mtanzania wa kwanza kupata tanzanite ambayo haijawahi kupatikana pande za Arusha. Ni historia nyingine ambayo kaiweka, lakini vile vile kwa familia yake ni mtu ambaye kafanya kitu kikubwa sana, kwani katambulishwa rasmi kama Billionea kama nilivyokuambia. Bana Laizer, kama ulikuwa hujui, ana watoto 30 pamoja na wake wanne ambao wote wamefunga ndoa, na huu umekuwa ni utamaduni wa Wamasai kama tunaofahamu. Wenzetu mambo ni tofauti sana na namna ambavyo sisi tunafanya, na kiukweli of course katika mitandao ya kijamii siku ya jana nimeona kuna baadhi ya kina dada walishaanza kujigongesha na walishaanza kumpa nicknames, wengine wanakuambia kwamba baby, sasa hivi natamani uvae suruali, achana na maswala ya mashuka. Bana, kama tunafahamu ndo utamaduni wa Kimasai ambao umezoeleka kutumika, lakini kwa kina dada kama tunaofahamu Maslay Queen, baadhi yao walishaanza kujibadilisha majina. Mfano Tunda alianza kujiita Tunda Laizer, kama unajua wote na imani tunamjua Tunda. Bana, Laizer sio Laizer Wasafi, Laizer sio Laizer ambaye unamfahamu wewe, bali Laizer kwa sasa Tanzania ambaye anazungumziwa ni Laizer mmoja kutoka pande za Arusha kama nilivyokuambia, ambaye siku ya jana amejitangaza rasmi kuwa Billionea kwa kumiliki kiasi cha shilingi bilioni 7 na milioni 700, ambacho ni kiasi kikubwa sana cha fedha, na baadhi ya watu niliona wanaanza kumfananisha pamoja na Mohamed Dewji pamoja na Diamond Platnumz ambao ni moja ya watu waliojitangaza kwamba wana utajiri mkubwa sana kutoka pande za 255, na rasmi Laizer naye kaingia katika kundi hilo la watu wengi. Bana, kitu kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wakijiuliza kuhusu Laizer ni kwamba fedha yake ambayo aliipata ataifanyia nini kwa upande wake. Siku ya leo wakati anafanywa interview na moja ya kituo alifunguka kwamba ana mpango wa kujenga mall kutoka pande za Arusha, lakini achana na hilo, pia kuna kitu kingine ambacho anafikiria kukifanya. Anafikiria kuendeleza baadhi ya watoto kwa kuwajengea shule, watoto waanze kujimwaga na wasome kwa uhuru katika ilani ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba wanafunzi watasoma bure. Kwa upande wake ameamua kufanya swala hilo kuwa serious zaidi, na alichokifanya ni kitu kikubwa sana, kuamua kujenga shule kwa fedha ambayo alipata kiasi cha shilingi bilioni 7 na milioni 700. Bana, ni watu wachache sana wana mawazo ya kufanya mambo kwa upande huo, lakini kwa upande mwingine pia watu walikuwa wakimhakikishia Laizer swala lake la usalama ya kwamba ataishije. Wengine walihisi labda atavamiwa nyumbani kwake, lakini ambaye alimtangaza kuwa Billionea alimsihi mkuu wa mkoa wa Manyara ya kwamba hakikisha kwamba wanamwekea ulinzi wa kufa mtu na jamaa baada ya kujitangaza kuwa Billionea. Hiyo tu ni inspiration kwa watu wengine ambao pia wanatamani kuwa mabilionea kama yeye. Bana, hicho ndicho kitu kikubwa ambacho watu wengi walikuwa wanahofia usalama wa Laizer, lakini vile vile anasema toka ametangazwa kuwa Billionea katika mitandao ya kijamii ameweza kupokea usumbufu, ameweza kupigiwa simu na watu mbalimbali ambao hata hawajui, wakimwomba urafiki na huku wengine wakitamani kuwa karibu yake katika masuala ya matumizi ya kiasi cha fedha ambacho amekipata. Bana, kama nilivyokuambia, of course ni kiasi kikubwa sana cha fedha, na habari njema ni kwamba Laizer aliamua kujenga shule, lakini vile vile habari ambayo ni mbaya kwa Watanzania wengi kwa kile ambacho ameamua kukifanya kwa upande mwingine wa kujenga mall kwa upande wa Arusha. Bana, ni kitu ambacho watu wengi walikiona ni swala la tofauti sana. Watu wengi wanaona kwamba ni matumizi mabaya ya fedha, lakini kwa upande mwingine amefikiria tena kwa ajili ya kuendeleza na kuikuza familia yake. Bana, ni katika